Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Madungwa na Smart Cleopatra bado tuko nazo. Kwa anayehitaji basi piga simu, unaweza kupata madungwa kwa ajili ya kuondoa nuksi na Smart Cleopatra kwa ajili ya kutengeneza mvuto wa mwili. Mara nyingi tukiwaeleza kutokana na herufi hizi sita, kuna wakati watu wanashindwa kuelewa na kuhoji. Lakini nataka niwape kitu kingine cha herufi hizi sita. F R H T L X. Kama mnagundua vizuri, herufi hizi sita, hizi nne ni za ibada zaidi. F R H T, hawa watu ni watu wanaetenda ibada zaidi, yani katika kiwango chao. Kama anaweza kuwa muovu sana utotoni, anaweza kuwa mtu wa ibada sana ukubwani. Na wachache wanaanza na ibada alafu ukubwani wanapotoka. Na wapo ambao wachache wanakuwa waovu kuanzia utotoni mpaka ukubwani mpaka mwisho wa maisha yake. Na kuna wachache wanakuwa watu wa ibada kuanzia utotoni mpaka ukubwani mpaka mwisho wa maisha yake. Lakini ukienda kuwatafuta watu wenye imani, wenye nguvu, wanaohudhuria katika majumba yao ya kiimani kwa kufanya ibada, F na R, H na T utapata wengi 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 zaidi. L na X watafuatia. Sasa hapa kuna kitu ambacho nataka kukifahamu kwamba tukisema L na X watafuatia, kwanza kwa Tanzania X ni wangapi? Hilo ndo unatakiwa upate jibu. Cha tatu, L ni wachache. Alafu L wengi huwa wananasa mahara waliponasa. L wengi wako hivyo, wananasa mahara aliponasa. Kama itakuwa ni L na amezaliwa iwe wa kike au wa kiume, mpaka anafikia kipindi cha balehe, kile kitu atakachokibeba huwa anaishi nacho milele. Mara nyingi anakuwa hivyo. Akibeba uovu anabakia sana kuwa muovu kwa kipindi kirefu. Akibeba amani, unyenyekevu, upendo, anabakia hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kuna tofauti. Uovu kwa aina nyingi, amani huo upendo pia yuko kwa njia nyingi. Sasa hawa L mara nyingi wako hivyo, yani unaweza ukamkuta L mwanamke hataki kabisa masuala ya ndoa, yani hataki na maisha yake hivyo hivyo, yani hataki hataki hataki. Alafu kuna ambaye anataka na anaikosa. Alafu kuna ambaye unamkuta ni yeye matendo yake yote katika swala ndoa ni yeye ni machafu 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 machafu. Alafu unaweza ukakuta mwanaume L yani ni mwizi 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 moja kwa moja. Alafu unaweza ukamkuta L ambaye yuko kwenye standard nzuri tu, pengine ni msomi, anafanya kazi vizuri nini nini, lakini unaipata ile L yake kwenye maisha mengine, tabia zake zingine zile za L unazikuta na kutokueleweka eleweka kwenye baadhi ya wakati kwa watu wake wa karibu unayakuta, lakini hakai kwenye standard ya kubadilika. Lakini F na R huwa wanabadilika, H na T huwa wanabadilika. Hiki ni kitu ambacho unakuwa ukijua. Unaweza kukuta kijana katika F au R au H au T akaanza na tabia mbovu, mwizi, jambazi nini, alafu akafika kipindi akabadilika. Au akaanza na tabia ya kwamba mcha Mungu, mwenye kupenda Mungu sana, alafu akafika kipindi akabadilika, akawa muovu sana. Wachache wanabakia na ile tabia yake mpaka mwisho wa uhai wake. Hapo kuna kitu ambacho nimetaka mkijue, kuna kitu nimetaka mkijue. Kana kwamba wakati nazungumza, kuna wakati mnaona kama vile labda nazionea hizo herufi. Ila hizi herufi tunahitaji kuzijua. Wao tuwajue na wao wenyewe wajijue. Kwamba baada ya kuwa katika hili jina utapitia maisha haya hapa. Sasa unakuta F au R, H au T ni mcha Mungu kweli kweli katika imani yake ya dini yake, ni mtenda ibada mzuri sana. Lakini anachokivuna ni kuambiwa mchawi, kuambiwa mchawi, yani anaambiwa, yani utakuta tena hasa kama akiwa umri kidogo ushasogea kuanzia miaka 35 kwenda juu 40, 50.
Basi unakuta ni kwamba tuhuma za uchawi kwake zinakuwa kubwa, hata kwa watoto aliozaa, hata kwa ndugu zake, hata kwa majirani zake, kama ni mfanyakazi, yani hata wale anayefanya nao ibada wote wanabaki kuwa wanamtuhumu hivyo. Na mbaya zaidi, inachokujileta ubaya zaidi, kwa sababu siku hizi wapiga ramli watu, yani ramli zinazopigwa kwa waganga ni ndogo. Ramli nyingi zinapigwa makanisa haya ya miaka 2000. Kwenye makanisa ya miaka 2000 kuna maramli mengi na viongozi mbalimbali wa kiimani, yani wana hizo za kuwapigia waumini wao ramli. Lakini utofauti mifumo tu kwamba mtu akienda kwa mganga wa kienyeji anafika pale anaomba kupigiwa ramli, ila huku anaambiwa anapewa utabiri, si mtume kasema, si nabii kasema, si nani kasema, unajua hizo eh? Sasa katika kusema kuambiwa yale maneno, yeye kwa sababu anamwamini sana yule mtu wake, anaamini kile alichoambiwa ni kweli. Sasa hapa kuna uadui mkubwa sana ambao unawaambukizaga kwenda kuangamiza watu. Ni kwamba pengine ni mtoto anahudhuria kwenye ibada fulani, si kwa kuhani, si kwa nabii, si kwa mtume, au si kwa anamwamini mtu wake, si shehe wake au nani wake. Sasa anapompa habari ya kumfananishia kwamba mchawi ni mama yake au ni baba yake, na hizi zinakutokaga kutokana na hisia za yule mtu, na zile hisia zinapatikana kutokana na mara nyingi ni story ambayo huyu mtoto anakuwa ameitoa kwa watu wake wa karibu. Ile story inakuwa inazungushwa na kupelekwa ndani. Sasa story anayetoa huyu mtu ni maisha mabaya anayoishi yeye na mzazi wake. Kwa kuwa yale maisha ambayo anaishi yeye na mzazi wake, basi inakwenda inaaminika hivyo. Na kumbuka hata zile ramli zinazopigwa kwa waganga ni kwamba mtu anakwenda pale anaamini mganga atampigia ramli, lakini mganga anachukua taarifa ambazo yule mtu kaja nazo, na maana anamsomea taarifa zake alizonazo, anazozifikiria, anazoziamini, anazotaka kuzisikia. Kwa hiyo inakamilika, anatoka pale anasema mama yake mchawi au baba yake mchawi au bibi yake mchawi, shangazi yake mchawi, mjomba wake mchawi. Lakini ukienda kukaa kwenye chanzo unagundua huyu mtu anaitwa mchawi ni H au ni T au ni F au ni R. Lakini vile vile inawezekana huyu aliyekuja kupiga ramli yeye ndio H au yeye ndio T au yeye ndio R. Kwa hiyo anavurugwa na mzazi wake, hata pengine huyo mzazi wake sio H, sio T, sio R. Na inawezekana wote wako katika herufi hizo hizo, ili mradi tu vurugu zinapatikana. Kwa haya mambo napowaambia, si waambii kwa ubaya, na waambia kwa ajili mpate kujitambua, kana kwamba hizi herufi zipo kwenye misukosuko. Hizi sita kwa ujumla zipo kwenye misukosuko. Kwa Tanzania yetu katika L na X, kwamba tutapata sana watu wa L. X nafikiri ni 0% sana kuwapata, na au L ni kwa idadi ndogo, si kwa idadi ya juu. Lakini F na R, H na T ipo kwa idadi kikubwa sana. Na fanya ugunduzi, kwa mfano unaenda kwenye kijiji, kwenye sehemu mbalimbali ambako unakuta kuna majina hayo mengi, basi utakuta kabisa hapo watu wanashikana sana uchawi. Hapo wataambiana sana habari ya uchawi. Hivyo, kwa hiyo hawa ni watenda ibada, lakini ibada zao hazionekani kwenye jamii, zaidi sana kwenye jamii wanalipa uovu. Ali Hatib Kilisungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu Allykk TV na nifollow TikTok na Instagram kama AllyKK 2021.